Karibu tena kwenye channel ya Echo Recap. Leo tunakuletea uchambuzi wa filamu Married to a Father, hadithi yenye mguso wa kipekee inayochunguza mipaka ya mapenzi, mamlaka ya wazazi na maamuzi magumu ya maisha. Filamu hii itatupeleka ndani ya simulizi nzito ambapo hisia za upendo zinakutana na msimamo mkali wa baba anayemlinda binti yake kwa gharama yoyote. Je, mapenzi yanaweza kustahimili shinikizo la kifamilia? Mwanzoni mwa movie tunaona mama anamkaribisha wageni. Huyu bibie anakwenda kwa jina la Nike na huyu jamaa anakwenda kwa jina la Brandon. Na leo hii Nike alikuja kumtambulisha mchumba wake kwa mama yake. Basi wakamkaribisha hapo jamaa Brandon, mama yake akawa anafurahi, akasema ndo mchumba ambao ulisema utamleta. Nike akasema ndio. Basi na jamaa naye akakaribia hapo na Maza. Basi baada ya muda Brandon akawa anamuuliza Nike, vipi baba yuko wapi? Basi tunaona hapo baba akawa ameshafika. Na baba akamuuliza ndo jamaa ambaye alisema utamleta, akasema ndio. Basi huyu mzee akamuuliza unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Brandon. Unafanya kazi gani? Akasema mimi ni engineer wa ujenzi, ndio nafanya mijengo hapa mjini na kila kitu. Basi Maza naye akawa amefurahia na baba yake Niki akawa amefurahi. Akasema vipi ulisoma? Eti ndio nimesoma ni university ya Lagos na ndio nikawa nimepata degree yangu ya kwanza, na baada ya hapo nikawa nimeendelea na masters. Ndio hivyo akasema yeye, na wazazi wako wameza nani ni kabila gani? Akasema wazazi wangu ni Igbo. Igbo? Basi wakawa wameshtuka kwa sababu Nigeria kuna tatizo la ukabila wa Igbo na wa Yoruba. Basi baada ya hapo mzee alimuomba Niki atoke ili waweze kuongea na Brandon. Wakawa wanaongea na Brandon, huyu mzee akamwambia kwamba ase, haitowezekana wewe uweze kumuoa binti yangu kwa sababu sisi wa Yoruba na nyewe wa Igbo kuna shida ya ukabila. Baada ya muda tunaona Niki akawa amerudi. Niki akasema kwa nini umemkatalia asiweze kunioa? Wakasema haitowezekana, wewe elewa hivyo na kitu kama hicho haitoka kitokee. Basi mida baadaye jioni tunamuona Niki akawa anaongea na babake kuhusu swala ambalo lililotokea mida ile ya mchana. Akasema Faza, inakuwaje? Kwa nini ulimkataa yule jamaa? Kwa nini ukukubali mimi niolewe naye? Akasema kabila ya Igbo na sisi haitoendana kabisa, haitokaendana hata siku moja. Kwa sababu gani? Sisi huwaga hatuelewani. Yaani ukitaka kuolewa inabidi tu utafute mchumba ambaye atakuwa ni kabila yetu ya Yoruba kwa ajili ya kuheshimu mila na tamaduni za kabila zetu za Yoruba. Hata ile ndoa ambayo tulienda kwa rafiki yangu siku zile, si unakumbuka? Angalia alipata mke ambaye ni wa kabila yake Yoruba. Siku inayofuata tunamuona Brandon. Brandon akaenda kukutana na Nike. Akamwambia tujaribu kuongea na baba yako. Swala la kabila sio shida, lakini tukiongea na baba yako tukamconvince atakubali. Nike akamwambia aisee, samahani sana kwa hilo, halitowezekana, hata tukifanya lolote, hata tufanyeje haitowezekana. Kwa hiyo mimi na wewe hapa nadhani ndio itakuwa ni mwisho. Lakini Brandon akazidi kumsihi ili aweze kumshawishi Nike aweze kuongea na baba yake, lakini haikuwezekana. Siku inayofuata tunamuona Nike yupo na rafiki yake. Huyo hapa rafiki yake anakwenda kwa jina la Hada. Basi akawa anamhadisia nini kitu kilichotokea siku zile alivyompeleka mchumba wake nyumbani. Akasema siku zile nilimpeleka mchumba nyumbani ambaye ana kazi nzuri, anajiweza kimaisha, lakini nilivyoenda kumtambulisha kwa babangu haikuwezekana kwa sababu yeye sio Yoruba. Kwa hiyo babangu mimi nataka nikija kuolewa niolewe na mwanaume ambaye atakuwa ni wa kabila langu la Kiyoruba. Basi Niki akawa anamfuata, akawa anamsikiza jinsi alivyokuwa anasema. Baada ya siku nyingi kupita tunamuona Nike. Nike alikuwa amepata mchumba mwingine ili aweze tena kumtambulisha kule nyumbani, lakini alikuwa hajajua kwamba huyu jamaa ni kabila gani. Basi wakawa anacheka. Nike akawa anamuuliza nafurahi nini? Huyu jamaa anaitwa John. Akawa anasema ha, isee, nafurahi kwa sababu tunapendana na nini kila kitu. Basi akawa anamwambia kwamba Nike, mimi nataka nije nikuoe. Nike akasema utaweza? Haitawezekana kwa sababu wewe sio Yoruba. Huyu jamaa akasema aisee, ndio hivyo. Kama ni kuhusu swala la kabila usijali kuhusu hiyo. Mimi ni upande wa mama ni Yoruba na upande wa baba ni Igbo. Kwa hiyo tukichanganya hiyo tunaweza tukafanya kitu. Basi Nike akasema mimi babangu hataki hivyo, yaani anataka mwanaume akuwe Yoruba kabisa, akuwe Yoruba kabisa. Kwa hiyo ndio tuweza tukaoana. Basi wakawa wamefurahia hapo, wakawa wanacheka. Basi John akamwambia usijali, mimi hata Kiyoruba kidogo nakiweza. Hata tukienda pale kwa babako hiyo siku nitaweza kuongea, taongea Kiyoruba. Basi Niki akamwambia sema sidhani kama hiyo itafanya kazi. Siku iliyofuata tunamuona John. John akawa ameenda kumuona babake Anike ili waweze kuongea, na Niki akaja kumtambulisha John mbele ya babake. Basi John hapo akawa anaongea akasema, aisee mzee, binti yako ni ana akili sana na nimetokea kumpenda, na ndio maana leo hii niko hapa kwa sababu umeweza kuwa na binti ambaye ni mzuri na binti ambaye ana akili sana. Kwa hiyo ndio maana mimi nikaamua kuja hapa.
Na binti yako nampenda sana na kuahidi mzee tamtunza sana na takuwa naye sana kama jinsi inavyotakiwa. Basi huyu mzee akasema ndio hivyo, upo serious? Akasema sawa, ndio nipo serious father, usijali kuhusu hilo. Basi baada ya hapo mzee akasema sawa, nimekuelewa, karibu sana nyumbani kwetu. Tunaona mzee akawa ametoa listi ambayo ni ya kimila, kwa sababu hawa Yoruba wakitaka kufunga ndoa waga wanatoaga listi kwa ajili ya mwanaume atakaye kuja kuoa asome na aweze kukamilisha vitu ambavyo vitakuwa vimeandikwa kwenye listi. Oya, kulikuwa kumeandikwa vitu vingi. Basi John akawa amemuuliza, aisee mzee, inakuwaje? Mbona sielewi hii listi? Naona hapo umeandika vitu vingi aisee. Umeomba ng'ombe 100 niwalete. Ah, aisee, inakuwaje? Na mashine ya kushonea vipi baba? We ni model, unataka kuwa model au inakuwaje? Lakini mzee, swala la kuoana sio swala la kibiashara. Ni swala la kujaza dunia. Basi mzee akamwambia kuoa sio mzaa, ukitaka kuoa inabidi uwe strong. Basi mida jioni tunamwona Nike yupo na baba yake akiwa anamlaumu aisee, akamwambia mzee, kwa nini ulifanya kitu kama kile? Na ile list ulitoa wapi mzee wangu? Kwa nini umpatie nani kijana wa watu list kama ile? Na wakati mimi nikwambia hana kazi yoyote ya maana. Kwa hiyo uliamua kufanya vile ili mimi nisije kuolewa, ili yule jamaa akimbie, asije akaleta mahari tena, asije akarudi tena hapa nyumbani kwetu. Basi huyu mzee akamwambia kwamba usijali, mimi nilikuwa nakutunza wewe, na nataka baadaye ukija kuolewa uje kuolewa na mwanaume ambaye anajiweza na sio mwanaume ambaye ni chokoraa, hana kazi yoyote. Na nafanya hivyo ni kwa ajili ya kulinda mila na tamaduni zetu. Basi oya, Niki alimlaumu sana mzazi wake, alimlaumu sana akamwambia kitu ambacho unachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo nataka mimi niendelee kukaa hapa hapa na baadaye nini kije kutokea? Basi mzee akasema kwamba mimi ndo babako, naenda kuchagulia mwanaume ambaye atakuwa sahihi kwa upande wako. Basi siku iliyofuata tunamuona Nike. Nike baada ya yote yale akasema aisee, ngoja niende kumuona nani mchungaji. Akawa ameenda kumuona mchungaji na kumhadisia jinsi baba yake anavyomsumbua kwenye masuala ya nani ya ndoa, kwenye masuala ya kuolewa. Basi akamwambia, akawa anaongea na mchungaji akamwambia kwamba aisee pastor, yani mwanaume wote ambaye nilikuwa nilimpeleka nyumbani babangu anamkataa, anakataa kwa sababu yeye, yani wale wanaume anaopeleka sio Yoruba, sio Yoruba, na babangu anataka mimi nikija kuolewa niolewe na mwanaume ambaye ni Yoruba. Basi akawa anamuomba nani pastor aweze kuongea naye. Basi pastor akamwambia kwamba aisee, babako namjua vizuri aisee. Yaani babako akishachukua maamuzi hatokaa arudi nyuma, hatenjigi maamuzi yake. Kwa hiyo hamna jinsi ya mimi niweze kuongea naye. Na babako katika kanisa hili ni mwenyekiti na ni babako kashasaidia sana katika kanisa hili, lakini ana tabia yake fulani hivi ya kipekee. Ngoja nikusimulie miaka 15 ambayo iliyopita. Miaka 15 ambayo iliyopita hii kanisa ilikuwa ina kiwanja. Kwa hiyo babako alisaidia kutoa kiwanja kwa ajili ya kanisa, ndio tulifanikiwa kujenga kanisa, na kiwanja ambacho pale kwa kanisa hii ni kiwanja cha babako. Kwa hiyo haitowezekana mimi niende kuongea na babako kwa sababu hadi sasa hivi hajaleta nyaraka ambazo ni za nani, ni za kiwanja hichi. Kwa hiyo nikijaribu kuongea naye kumconvince anaweza akakasirika na kitu hataweza kufanya kitu. Niki hakuishia hapo. Siku iliyofuata akaenda kumuona babake mkubwa ambaye ni kakake na babake ya Nike. Basi akawa anamhadisia akasema, uncle, mimi nimekuja kukuona leo kwa sababu mimi na tatizo. Yaani kila nikipeleka wanaume nyumbani ambao wanataka kunioa wachumba, lakini babangu anawakataa wote, anawakataa kwa sababu wenyewe sio Yoruba. Kwa hiyo nilikuwa naomba wewe ujaribu kuongea naye ili hiyo kitu iweze kwenda sawa. Basi babake akasema ayo ndo babake ya nani ya Nike. Basi akasema namjua vizuri yule mdogo wangu. Yaani yule mdogo wangu akishachukua maamuzi uwaga arudi nyuma. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kuchange maamuzi yake. Kwa hiyo tutafanyaje baba? Kwa hiyo nimekuja kufuata wewe kwa sababu wewe ni kaka yake, uweze kunisaidia. Baada ya muda tukaona nani akawa amemvutia waya, akawa anaongea naye, vipi unaendeleaje? Akasema naendelea vizuri. Nani akawa anamwambia kwamba Nike yupo hapa amekuja, akaniambia nani kuhusu swala yote ya nani ya ndoa yake. Akasema kwa nini unamsumbua hivyo? Kwa nini unamsumbua mwanao? Kwa nini hutaki aolewe? Basi babake Nike akawa anamwambia kwamba hiyo ni nani, ni maamuzi yangu, nafanya hivyo kwa ajili ya kunani ya kumprotect binti yangu. Aweza kaolewa na mwanaume yoyote ule ambaye hawezi kuwa sio Yoruba. Kwa hiyo huyu mkubwa nani kakake akawa anamwambia aisee, kuolewa ni kuolewa tu, hata akiolewa na Yoruba matatizo yanaweza katokea. Basi babake Nike akawa anamwambia kwamba mimi sitoweza kunani kuchukua hiyo riski ya binti yangu aje kuolewa na mwanaume ambaye sio kabila ya Yoruba. Basi baada ya hapo ikawa imeshindikana. Niki akawa amemfuata John, akawa amemwambia Kwamba haitowezekana. Na John naye akajaribu kumsihi, akamwambia kwamba usijali kuhusu swala ya mahari, vile vitu ambavyo alivyoandika pale, mimi sina shida ise, mimi naweza nikavitafuta afu baadaye na nani nitavileta. Niki akamwambia kwamba usijali, yani hata ukifanya hivyo babangu hata ukaa kukubali, hata ukakubali, hata ukileta vitu vyote ambavyo vilivyokuwepo kwenye listi, kwa sababu gani wewe sio Yoruba? Ai e bane, John alivyosikia hivyo akalia, yani akawa amesikitika kinoma, yani na ndio kawa mwisho wa mahusiano yao. Baada ya siku kadhaa kupita, tunamuona Niki yupo kwenye mazoezi, akakutana na huyu jamaa. Huyu jamaa akawa anamwambia, yani kama vile nimesha kuona mahali sehemu fulani hivi. Ah, Niki akasema "Ah, hamna, sidhani ndio hivyo kama nakumbuka fulani hivi." Basi akawa amemkumbuka, ni wewe ndio tulisomaga na wewe kipindi kile tulipokuwa nani secondary school. Akasema ndio hivyo, I say wewe Niki ndio umekuwa hivi. Niki naye akawa amemkumbuka huyu, kumbe huyu jamaa alikuwa anaitwa Bayo. Kipindi kile alikuwa nani shule, shuleni. Basi akawa amekumbukana hapo, akasema aisee, ah, kitambo sana. Basi Niki akawa amemtambulisha yule hapa ni rafiki yangu na rafiki yangu huyu hapa ni nani ni Bayo ambayo tulikuwa na tunasoma naye kipindi kile shule ya secondary school. Basi akawa ameongea aisee, kitambo sana hujaonana, vipi nani yule mchumba wako? Baada ya hapo Niki akawa amejaza, wameweza kupatiana nani namba za mawasiliano, akawa amebadilishana namba. Niki akaandika namba yake na Bayo akasema sawa, tutaonana kwa wakati mwingine. Na hapo ndipo tunapofikia mwisho wa sehemu hii ya kwanza ya filamu yetu Married to Her Father. Andika maoni yako hapo chini, napenda kusoma mitazamo yenu. Kama umeipenda recap hii, usisahau kulike video, kushare na marafiki zako na kusubscribe kwenye chaneli ya Echo Recap kwa recap nyingine zaidi, uchambuzi wa kina, hadithi zenye kusisimua. Mpaka wakati mwingine, bye bye.